Na hiyo ni dhihirisho ya kwamba Wakenya wanataka wakuje pamoja ili wafanye maendeleo pamoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile unavyojua, nataka kusafisha maneno moja hapa. Nimeona wenzetu juzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini tuko kwa serikali na vitu kama hizo, ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge ndio mtu achukue. Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona. Mimi ndio mkubwa minority leader, ndio mkubwa ya opposition hapa Kenya. Na huwezi kuchukua ile kazi Mungu amenipatia. Hiyo ni kazi yangu. So tafadhali wale wako kwa opposition waongee na mimi. Mimi ndio kiongozi yao na niko tayari. Sababu hata vile nimeshona suti mpya, hii ni kazi ya opposition. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nimeona umetembea leo na naibu yako. Na nimeona sasa mumetembea kwa hewa. Unajua Kenya is a very interesting place. Saa hii tuko katika kipindi ya kupenda milima. Na umeona hapa iko milima mingi sana. Nataka kudonate milima 3 kwa Deputy President Apende, ili awe akirudi hapa pia aishi na sisi kwa hizi milima. Iko mlima hapa ya Gwasi Hill, Migori iko Nyasare. Hizo sasa tuunganishe hizo mamilima ili sisi yote tuishi kwa milima. Mtu asiishi ndani ya maji tena. Hiyo nimemaliza namna hiyo. Si ni kweli hiyo? Sasa ya mwisho kwa sababu ya saa. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu ya ODM tutafanya kazi yetu kwa bunge kama minority. Na tutahakikisha ya kwamba katiba yetu imefuatwa na imetimizwa vilivyo.